Na milele.
Karibu mpendwa mtazamaji kwenye habari zetu tendeti za Truth Wave TV, jina langu likiwa ni Meja Papa Eli. Leo ikiwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, na kukaribisha kwa habari tendeti kuu za Truth Wave TV. Nchi jirani ya Tanzania yaendelea kuwaka moto sasa kwa siku ya tatu kutokana na uchaguzi uliofanyika katika nchi hiyo. Inasemekana wananchi wamepora mitungi ya gesi na pia kutatanisha uchukuzi wa magari, huku watalii wakikwama uwanjani Zanzibar wasijue la kufanya. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya nchi jirani ya amani ya Tanzania.
Hiyo ni Geita.
Cheki moto. Kali. Sio maana size hapa. Che.
Mama Samia hatumtaki! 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 Mama Samia.
Ndio chuga ise.
Asante. Rais Ruto awaahidi wakazi wa Busia kuwajengea masoko 14 na pia kutenga bilioni 1.3 ya kuunganisha stima kwa nyumba 15,000 katika kaunti ya Busia. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya kaunti ya Busia.
Pere, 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 barabarani. Huyo mtu wa kusafirishwa nyumbani mbio mbio. Ama namna gani? Ndio mimi nawaambia hawa wapinzani wangu, jameni, tulizeni boli, mambo bado. Ama namna gani? Si ndio? Watulize boli, mimi niko na kazi. Wacha kwanza nijenge soko ya Busia, niunganishe stima. Hii barabara ya Magoro nijenge. Hii housing ya hapa Malaba niinue. Hiyo kazi tukimaliza, tutakutana na nyinyi 2027 na mapema na asubuhi.
Hii Busia iliwachwa nyuma, lakini mimi nataka niwaambie kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, Busia haitabaki nyuma tena. Na nimeambia hapa viongozi tutatembea pamoja. Ama mnasemaje Busia? Ama mnasemaje? Ama mnataka wale watu wa ukabila wakuje watuzungushe hapa? Unajua kuna watu wapumbavu wanasema ati serikali inaendeshwa na shares. Ati kuna wenye wako na shares, kuna wenye hawana shares. Ati kuna watu wako na share mingi na wengine share kidogo. Mimi nataka niwaambie
Polisi wamenasa lori lililokuwa limebeba bangi yenye dhamana ya shilingi milioni 2.2 katika eneo la Makutano ya Ruiri, Ncheru, kaunti ya Meru. Kwa mengi zaidi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Makutano.
Tumeandamana sako kwa bako na wenzangu wa kamati ya usalama, tukiwa leo tena tuko mbele yenu kuwaonyesha ya kwamba kazi ya kupambana na mihadarati, madawa ya kulevya inazidi kupamba moto. Nakumbuka kwamba yapata majuma mawili yaliyokwisha, tulikuwa na gari la abiria la matatu ambalo lilikuwa pia limebeba marobota ya bangi ambayo ilikuwa inasafirishwa kutoka Nairobi na kuelekezwa Maua na kwingineko. Leo pia, kwa sababu kazi hii tuliwaahidi inaendelea, baada ya kupata taarifa na kuendelea na uchunguzi, kuna lori ambalo yamkini huwa linatumika kusafirisha mifugo, lakini mifugo wale ni mifugo tofauti. Lori ambalo nafikiri limeundwa mahususi kuwa na maeneo ya kuficha mihadarati kama hii, na limeweza kupatikana katika barabara ya Ruiri na Njiru, na ndani yake kulikuwa na bangi. Tuko na mapakacha 15 hapa ambayo yanaweza kuwa na gharama, yanaweza kuwa na thamani ya shilingi milioni 2.2 hivi. Na bangi hii imekamatwa na kuna dalili ya kwamba hilo lori likiwa limegeuzwa na kufanywa kuwa lori la kusafirisha mifugo, hii ndio mifugo.
Naibu wa Rais Kithure Kindiki amempigia debe kijana wa marehemu Paul Were wa Kasipul, Homa Bay, Bwana Boyd Were kuwa mbunge katika eneo hilo. Naibu wa Rais Kithure Kindiki ameomba wakazi wa Kasipul kule Homa Bay kumpa kura siku ya tarehe 27 mwezi Novemba, mwezi ujao. Kwa hayo mengi, tukapata ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Kasipul kule maeneo ya Homa Bay.
Heshima, kwa heshima ya ule mkataba ambao uliwekwa baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kushikanisha UDA na mambo ya kushikanisha UDA kwa broad base. Pamoja na ODM. Sasa tuko timu moja. Candidate wa ODM hapa Kasipul ndio candidate wetu sisi zote. Sijui kama tumeelewana jameni, sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hapa mtu asikuje hapa kuwadanganya, mtu asikuje hapa kuwadanganya ati yeye ni wa broad base lakini hayuko na candidate wetu. Candidate wetu ni mmoja na ni huyu kijana ambayo ni Boyd Were ambaye tunasema leo ndiye candidate wetu wa broad base. Huyu Boyd Were anatosha, hatoshi? Huyu kijana ni fire, si fire? Ni fire, si fire?
Polisi jijini Kisii wamnasa jamaa mmoja aliyedai kuwa wakili wa koti wa kutetea watu kesi kotini. Inasemekana amewalaghai wengi eneo hilo la Kisii. Kesi yake itasomwa tena tarehe 13 mwezi Novemba. Kwa hayo mengi, wacha tukapate mengi zaidi kutoka kwa ripota wetu aliyekuwa koti za Kisii katika kaunti ya Kisii.
No right of reply. As an officer of the court, I know that you have no right of reply. You should not be entertained at all. This is what we are fighting.
Yes.
Yes. Thank you.
No, I'm not recording, isn't it?
Yes.
Okay, I'm just Yeah.
For purpose of representation, Your Honor.
The only question you have to answer is whether you are an advocate.
I am an advocate.
Who has a practicing certificate as at now. Do you or do you not?
I don't have, I did apply. Do you or do you not? Now I'm almost pronouncing the next step. Do you have the practicing certificate or do you not?
Your Honor, I don't have a...
Okay. They find out, if they find you are an advocate, you're practicing, they are there also to record their statements. And the investigation will bail you out or will take you elsewhere.
We are appealing to everyone out here that those people are everywhere, not just in cybers, but they are even here in court. They are not only pretending to be advocates, but they are also appealing to the members of the public that I know the JOs, the magistrates and the judges, I will assist you. They are collecting money and tarnishing the names of our good JOs.
And they have taken plea of the offense of personification. They are trying to personify the advocates who they had their stamps. These are people who have been offering legal services without being advocates. For these three suspects, we have also arrested another suspect within the court press.
Wanaharakati jijini Mombasa wamezua fujo kufuatia kisa cha kutekwa nyara kwa mwanahabari wa Nyota FM na polisi wa nchi jirani ya Tanzania huko maeneo ya Lungalunga, kaunti ya Kwale. Wanaharakati wanaomba haki kwa mwanahabari wa Nyota FM. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Lungalunga, kaunti ya Kwale.
Waliomshika si maafisa kutoka Kenya, waliomshika ni maafisa ambao walijitambulisha, maanake walikuwa wamevaa plain clothes kutoka Tanzania. Tunakemea vikali kushikwa kwake na tunataka awachwe haraka iwezekanavyo, maanake hakuna kosa lolote ambalo amefanya mpaka yeye kushikwa.
Kufika tu hivi, Watanzania waliona shati yangu, wakaona imeandikwa Muhuri Muslim for Human Rights, watetezi wa haki za kibinadamu, wakaanza kutuandama polepole. Tulikuwa na mwandishi mmoja anaitwa Shaban Shoka. Sasa tukafikiri mzaa mzaa, mara wakamtu
Mpendwa mtazamaji, hapo ndipo nimefika mwisho mwa habari za tendeti za Truth Wave TV. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Niwashukuru tu wote ambao mmeunga nami kuanzia pale mwanzo hadi mwisho mwa habari za tendeti za Truth Wave TV. Wewe ni mtu wa maana sana, wewe ni mtu ambaye tunakuombea hapa studioni baraka teletele. Baraka nyingi sana. Manake wewe umetufuatilia, umekuwa shabiki yetu sugu wa kufuatilia habari za tendeti za Truth Wave TV. Mkaniruhusu niweze nikasoma baadhi za jumbe ambazo watazamaji ambao ni wapendwa wameweza kuzituma hapa katika mitandao yetu mbalimbali ya Truth Wave TV. Tuko hapa na Jessica Shiundu. Jessica Shiundu anasema, Jessica Naliaka Shiundu from Blessed Winners Academy locked in. Asante sana, mwalimu Jessica Shiundu ukiwa katika shule ya Blessed Winners Academy. Huyu ni shabiki yetu anachomokea maeneo ya Kangemi kule. Kwa hivyo tunakuombea kila la heri katika biashara yako ya shule. Tuko hapa na Vayo anasema watching from Kangemi. Asante sana Vayo, ukiwa maeneo ya Kangemi, tukutakia kila la heri kutoka hapa studioni. Tuko hapa na Beatrice Lichuma from Kakamega, locked in. Asante sana Beatrice Lichuma, wewe ni shabiki ambaye umeshikilia maeneo ya Kakamega sana. Asante sana, tunakushukuru kwa hilo. Tuko hapa na Gilbert Arumi, huyu ni mchungaji kutoka maeneo ya Butere, maeneo ya Butere kule ACK Inanga. Huyu ni mchungaji wa ACK Inanga maeneo ya Butere. Tunasema tu ni asante sana, mchungaji Gilbert Arumi, ambao unasema getting you loud from Butere. Asante sana, asante sana, mchungaji Gilbert Arumi. Tuko hapa na Julia Mboya. Julia Mboya anasema watching from Kakamega. Asante sana, Madam Julia Mboya kwa kutazama habari za Tendeti ukiwa maeneo ya kaunti ya Kakamega. Tunasema tu ni asante sana na uendelee vivyo hivyo, manake nyinyi ni watu wa maana sana.
Wakati ambapo mna nini, mna comment pale, sisi tunafurahia sana tukiwa hapa studioni, tukiwa hapa studio tutakuwa na furaha sana. Na niwatakie tu kila la heri wale ambao wote wamejiunga nami katika hizi habari tendeti. Tuko hapa na Achesa Joseph. Achesa Joseph anasema, "Watching live from Kakamega, KK." Asante sana Achesa Joseph kwa kuendelea kutazama habari tendeti ukiwa maeneo ya Kakamega. Asante sana. Hao mashabiki, naona kuna mashabiki wapya pia wamejiunga hapa, tunasema ni asante sana. Mshabiki kama Achesa Joseph, huyu ni shabiki mgeni mno. Tunakaribisha sana katika habari za tendeti hapa za Truth Wave TV. Niseme tu ni asante sana, niseme tu ni asante sana, na kwa majirani wetu wa nchi ya Tanzania, naombea tu kila la heri, muweze kuwa na amani katika nchi yenu, manake vita na maandamano haitasaidia. Wacheni viongozi waweze kusuluhisha mambo haya. Mkichoma nchi na mtoroke na mitungi ya gesi jinsi ambavyo nimeona pale, hapo ni kumrudisha mwanabiashara nyuma. Kwa hivyo tafadhali tuwe na amani, na amani ndiyo itakayojenga nchi yenu. Hiyo sasa hapa Kenya tunasherehekea amani. Tulikuwa katika michafuko kama hiyo, lakini tunasherehekea amani. Ndiposa unaona hata rais wetu ako na furaha mahali popote alipo, maanake tuko na amani. Kwa hivyo pia tunakuombea wewe, mama yetu Samia Suluhu, uwe na amani katika nchi yako ya Tanzania. Chambilecho wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa walipolonga kuwa ukiona cha mwenzako kikinyolewa, chako tia maji. Ukiona cha mwenzako kikinyolewa, chako tia maji. Wakati unaona mwenzako ako katika shida, anapitia magumu fulani, usiwe mwepesi wa kucheka, usiwe mwepesi wa kupenya meno, usiwe mwepesi wa kumchekelea, manake haujui kesho utaamuka vipi. Haujui kesho utaamuka vipi. Kuwa mwingi wa kumwombea mazuri, kuwa mwingi wa kumwombea mema, manake mema ndio mengi ambayo tunahitaji hapa duniani, mema ndio mengi ambayo tunafurahia tukiwa hapa duniani, sisi kama binadamu, sisi kama waja wa Mungu. Kwa hivyo, tuombee wenzetu mema, sio mabaya. Ndiposa wakati unaombea mwenzako mabaya, jua labda kesho ni wewe na utapitia hayo hayo, manake ni binadamu. Na kumbuka, mapua yako yameangalia chini, kumaanisha ipo siku wote tarudi hapa chini. Inshallah zake Maulana, tupatane pale kesho. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Alamsiki.
Unatizama Truth Wave TV, ukweli wa kudumu milele na milele.